Kwanza Spika.
Nani kasema mwongozo mwingine?
Mimi Mheshimiwa Spika. Jessica.
Haya, Mheshimiwa Jessica Msambatavangu.
Asante. Mheshimiwa Spika, nimesimama kwa ajili ya kuomba mwongozo wako kwa ajili ya swala ambalo lilitokea jana hapa kuhusiana na masuala yanayohusiana na ununuzi wa mahindi. Mheshimiwa Spika, bado tuna taarifa zilizo sahihi kabisa kwamba bado zoezi la ununuzi wa mahindi kwenye maeneo yetu haliendelei kama ambavyo tulikuwa tumepata taarifa jana. Sasa tulikuwa tunaomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika ili tupate nafasi ya kulijadili swala hili.
Waheshimiwa wabunge, unayewatoa wageni huko juu, subiri kidogo, nimeshasimama. Waheshimiwa wabunge, amesimama Mheshimiwa Kanyasu hapa akiomba mwongozo kuhusu jambo ambalo limetokea huko jimboni kwake, lakini kanuni yetu ya 76 inataka mwongozo jambo liwe limetokea bungeni mapema. Sasa pamoja na umuhimu wa jambo lenyewe, lakini halihitaji kutolewa mwongozo na spika. Lakini wizara, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko hapa, atakuwa amesikia hiyo hoja yako Mheshimiwa mbunge, na aende akaifanyie kazi. Kwa sababu kama hospitali hiyo ya mji inao uwezo wa kutoa hizo huduma na vifaa vilipelekwa hapo, sina hakika kwa nini vifaa vinahamishwa kupeleka hospitali mpya ya mkoa na vifaa hivyo kama wataalamu wapo na wanaweza kutumia hapo, sioni ni namna gani mnatumia hiyo busara ya kuhamisha hivyo vifaa. Kwa nadhani waonane na mheshimiwa mbunge hapo, mlimaliza hilo jambo ili hospitali hiyo iendelee kutoa huduma maadamu watu wanaweza kupata huduma kutokea hapo. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Naibu Waziri nadhani umenisikia na Mheshimiwa mbunge umesikia. Siwezi kulitolea mimi mwongozo, lakini ninyi wawili muonane mlimalize ile jambo. Mheshimiwa mbunge amesimama, Mheshimiwa Jessica Msambatavangu na yeye ameomba mwongozo kwa jambo ambalo lilitokea jana hapa, lakini nafikiri ni kwa sababu jana nilitoa maelezo kwamba jambo hilo waheshimiwa wabunge ambao walikuwa wakilizungumzia jambo la bei ya mahindi kushuka, na wizara ikawa imeshatoa hapa mwelekeo ama majibu kwamba NFRA wameshapewa pesa kwa ajili ya kununua mahindi na kwa bei ambayo ilikuwa inalalamikiwa na wabunge. Maana yake kama wakulima wangeenda kuuza hayo mahindi huko NFRA kusingekuwa na hayo malalamiko ambayo wabunge waliyaleta hapa ndani. Sasa kwa sababu wabunge niliwaambia wakawasiliane na wananchi wao, na yeye amesema hapa kwa kifupi, nimpe fursa ya kumsikia ni jambo gani limetokea huko, alafu nifanye maamuzi. Mheshimiwa Jessica.
Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru kwa kunipa nafasi, lakini pia nishukuru kwa hatua ambazo serikali inachukua kuhakikisha kwamba inataka kutanua task base hasa kwenye masuala ya mazao ya kilimo. Hoja yangu ni hapa, mimi nimepiga simu Iringa na nikaulizia kwa wale watu ambao wanafanya kazi ya kuuza mahindi. Na pale sisi tuna migogoro miwili. Kwanza tuna NFRA ambao huwa wananunua mahindi pale Iringa, lakini kwa sasa kuna watu wa CPB ambao nao wana zoezi la kununua mahindi pale kwenye kihenge chetu. Kinachoendelea pale, hawa wakulima wanachoniambia, NFRA hawajaanza kununua ya mazao. Hawa CPB wakulima waliwalipa fedha tangu Mei tarehe 5, kwa maana kwamba walitaka kuuziwa mahindi ambayo yalikuwepo tayari yalishanunuliwa na hawa CPB ambao ni bodi ya fikiri ya mazao mchanganyiko. Kwa hiyo walilipa fedha tayari ili wapewe mahindi. Likatoka zuio kwa serikali kwamba hawawezi kutoa mahindi.
Mheshimiwa Jessica, nadhani hapo utakuwa unanichanganya mimi, lakini pia unalichanganya bunge.
Ndio.
Hii hoja yako ya pili ina uhusiano na hoja ya kwanza? Yaani kwamba ina uhusiano.
Ndio.
Ngoja tuelewane vizuri.
Ndio.
Ina uhusiano na NFRA kupewa pesa kwenda kununua alafu hizo pesa zikawa hakuna? Maana hiyo ni taasisi nyingine uliotaja hapo.
Mheshimiwa
Unasema yenyewe imepokea pesa kutoka kwa wakulima na sio mahindi. Vina uhusianaje?
Spika, ndio nataka nikupe muunganiko pale mbele nikuunganishie kwamba NFRA hawana hela kwa sababu
Sasa ngoja, ngoja, NFRA hawana pesa. Wakati huo huo hao uliowataja sijui CPB, umesema CPB?
ndio
Hao CPB wamepewa pesa na wakulima. Unaziunganishaje hizo hoja mbili?
naziunganisha. Kama serikali ingelikuwa na hela, kwa nini CPB wanang'ang'ania fedha za wakulima kununulia mazao ili wawalipe mahindi wakulima wenyewe, wakati NFRA iko pale nanunua? Kwa hiyo NFRA hawapo pale kununua, na ndio maana hata hawa wakulima walioko pale wanauza mahindi bado wanaidai serikali, kwa sababu CPB nayo ni ya serikali, NFRA ni ya serikali. Kwa hiyo bado wakulima wanaidai serikali fedha zao ambazo watakiwa wapewe mahindi, wakaomba warudishiwe fedha, wameshindwa kurudishiwa.
Sasa
Kwa hiyo hakuna kinachoendelea.
ngoja, Mheshimiwa Jesca, subiri kidogo. Tutenganishe hoja, kwa sababu hii hoja yako ya pili sijui itakuwa imepita wapi kuingia hapa ndani kikanuni. Usipoite
Hayanunuliwi, hayanunuliwi. Hiyo ndio hoja yangu, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jesca, ngoja tuelewane tu vizuri, hamna shida. CPB wakati ukieleza umesema wamechukua pesa za wakulima na hawajawapa mahindi.
Ndio.
Nimekuelewa vizuri? Sasa hii hoja yako unaichanganyaje? Ama hebu jisikilize wewe mwenyewe unavyosema, unaichanganyaje yani? Hebu mwenye hoja ya jana yuko wapi? Mwenye hoja yake ya jana yuko wapi?
Mheshimiwa Spika, naomba ni conclude.
Usiconclude kabla sijaelewa, utakuwa na conclude nini mheshimiwa?
Sawa, basi naomba mwongozo wako.
Hebu mwenye hoja yake ya jana yuko wapi? Mheshimiwa George Mwenisongole yuko wapi? Haya, sasa maana naona hii hoja ikipelekwa Iringa inakuwa na mambo mawili ambayo hayatuelekezi kwenye hoja ya jana. Hoja ya jana inahusu bei ya mahindi. Sasa hapa inakuja kesi nyingine, sio bei ya mahindi, ni ya CPB wamechukua pesa za wakulima hawajawapa mahindi. Ni hoja mbili tofauti.
Mheshimiwa Spika, naomba unipe muda basi nimalizie.
Mheshimiwa Jesca, nimekupa nafasi. Umeleta hoja mbili. Elezea hoja iliyokuwepo jana. Ukiniongezea hoja nyingine sikuelewi ni kanuni gani unaingiza hilo jambo hapa ndani.
Naomba nikuelezee hiyo hoja ya jana. Mheshimiwa Spika,
Eleza hoja ya jana kwa maelekezo niliyotoa mimi. Nilisema hivi, ninyi wabunge mnaotoka maeneo ambayo wakulima wa mahindi bei yao imeshuka, na serikali ilitoa ufafanuzi hapa ndani kwamba NFRA imepewa pesa ili inunue kwa bei ambayo waziri aliitaja hapa, na waziri alitoa wazi. Mimi nikasema kafuatilieni, kwa sababu bado kelele ziliendelea.
ndio.
Kafuatilieni hizo pesa zipo huko, na je NFRA wananunua mahindi. Sasa wewe umenikorogea hoja hapa, hata sielewi nikuelekeze kwa namna gani. Kama umenielewa jielekeze kwenye hoja hii.
Mheshimiwa Spika, najielekeza kwenye hoja. NFRA kwa mkoa wa Iringa huwa wananunua mahindi kwenye Kihenge pale. Wana kituo kingine wananunua Makambako kwa mkoa wa Iringa. Sasa kwa nini niliingiza na ile? Ni kwa sababu pale kwenye kile kituo wapo hawa CPB. Sasa naachana na hawa CPB. Ni kwamba sasa NFRA hawapo pale kununua haya mahindi.
Sawa, sawa. Sawa Mheshimiwa Jesca, nimekuelewa. Nimekuelewa. Waheshimiwa wabunge, hoja hii ingekaa vizuri sana mwenye hoja angekuwepo, kwa sababu maelekezo niliyoyatoa jana yalikuwa ya moja kwa moja ya nini jambo yani wabunge wanaohusika wakafuatilie, wakishafuatilia waniletee hiyo taarifa ndo nifanye maamuzi hapa. Sasa mpaka sasa hivi siyapati hayo maelezo. Kwa kuwa siyapati, nashindwa kuitoa hoja kwenu kwamba tuendelee na mjadala. Kwa hiyo sasa naona mmesimama wengi, hebu mtafuteni mwenye hoja, mimi nitampa nafasi. Mtafuteni mwenye hoja aje hapa bungeni, maana yeye nadhani ndo alielewa vizuri maelekezo niliyoyatoa. Wengine wote mnanichanganya. Ama mheshimiwa wa jimbo jirani umeelewa? Haya, Mheshimiwa Condestus Chalwe.
Mheshimiwa Spika, kulingana na hoja ambayo mtoa hoja alitoa jana ni kwamba serikali haijatoa katazo, lakini imetoa maelekezo ambayo yanafanya kwamba wakulima au wafanyabiashara wapate changamoto ya kutoa mazao nje ya nchi.
Changamoto hiyo ikapelekea bei za mahindi kushuka. Ukatuagiza kwamba tuende kwenye vituo vyetu tukaulize kama NRFA wameshaanza kununua mahindi. Mheshimiwa Spika, hali iliyopo sasa hivi ni kwamba NRFA mpaka sasa hivi bado hawajaanza kununua mahindi kwenye vituo. Hoja yetu iko hapa. Wazo la serikali ni jema, lakini masharti walioyaweka yanafanya wafanyabiashara wasiweze kuexport mazao hayo kwa wakati, lakini wakulima, lakini hata hao NRFA kwenye hivyo vituo vilivyoko, Mheshimiwa Spika, sio rafiki kumfanya mkulima aweze kuuza mazao. Hivyo basi mazingira yanakuwa ni magumu kwa wakulima wetu. Kwa sisi tulikuwa tunaomba tutoe hoja ili wabunge tunaotoka kwenye maeneo hayo tujadili ili tuweze kuishauri serikali. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Ngoja kwanza. Ngoja waheshimiwa, ngoja kwanza. Mheshimiwa Condestus Chalwe, hoja ya kutolewa mahindi nje ya nchi ama kuuza nje ya nchi imekuja kama sehemu ya kupungua kwa bei ya mahindi. Maana yake kama yananunuliwa humu ndani kwa bei inayofaa, hiyo hoja haipo. Kwa maelezo ya jana, ndio maana nasema mwenye hoja. Wewe kwa maelezo uliotoa sasa hivi hapa, nataka niulize jambo moja alafu ndio nijue cha kufanya. Kama mahindi yatanunuliwa kwa bei iliyosemwa na NFRA, ile bei si ni sawa? Maana ndio majibu yaliyokuwepo hapa jana. Hoja ilikuwa ni kwamba NFRA haijaanza kununua mahindi kwa bei hiyo, kwa sababu bei aliyotoa mtoa hoja ilikuwa shilingi 800 sijui mia ngapi, ndio ikaonekana bei inakuwa chini kuliko ile aliyotaja waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kukujibu kama ifuatavyo.
Ehe.
Kama bei hiyo ambayo NRFA serikali wametoa, bado mahindi yataendelea kushuka Mheshimiwa Spika, kwa sababu mbili zifuatazo. Moja, NRFA ukipeleka mahindi wanavyo vigezo vyao vingi, unaweza ukapeleka tani 500 wakachukua tani 10. Kwa hiyo hivyo kufanya wakulima hao wasipate mahali pa kuuza mahindi, moja ya kwanza. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, wachuruzi wa kawaida wenyewe wanachukua mahindi madam ni mahindi na wananchi wanapata nafasi ya kununua. Moja, hoja ndio.
Aya, Mheshimiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Nani anataka kutoa taarifa? Aya, ngoja Mheshimiwa Yahaya. Mheshimiwa Condestus Chalwe, toa hoja.
Ndio Mheshimiwa Spika. Naomba kutoa hoja, wabunge wote ambao tunatoka sehemu za mahindi waunge mkono. Wabunge wote. Naomba kutoa hoja.
Aya, waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa